Yeah, ndugu mtazamaji ambaye unatufuatilia muda huu na wakati huu, tunapenda kukukaribisha tushiriki pamoja katika kipindi cha leo, kipindi cha somo la Geography 1 kama unaweza kuona hapa, na bila shaka sisi ni Embassy School kutoka mjini Morogoro, tunapatikana kata ya Tumbi na mtaa wa Tubuyu, tuko jirani kabisa na sekondari ya Nane Nane. Karibu sana wewe unayetufuatilia sasa hivi kupitia mtandao wa YouTube pamoja na Facebook, bila kusahau wale wa Instagram. Mawasiliano yetu ukitaka kutupata ni 0766 85 52 40. Wewe uliopo sasa hivi nyumbani unaweza ukamwambia na jirani yako na rafiki yako kwamba kipindi hiki kinakuhusu. Somo ni jiografia katika kipengele ambacho tunaenda kusoma cha continents and oceans. Continents and ocean. Hii ni physical geography upande wa advanced. Kwa hiyo kama wewe ni mwanafunzi, hii mada inakuhusu. Karibu sana tuweze kujifunza pamoja, na tunachoomba pia unaweza ukasubscribe pale chini, kuna alama ya kengele pia bonyeza, iwe wa kwanza kupata taarifa zetu pale ambapo tunapokuwa hewani. Kwa popote tunapokuwa tuko hewani, tunaporusha masomo yetu haya ambayo online teachings, unakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuyapata haya masomo. Tunakukaribisha sana. Sisi ni Embassy Academic Center, ni kituo pekee ambacho kinapokea wanafunzi wa QT na status, lakini vile vile pia wale ambao wanaendelea masomo ya advance kwa one year, kwa maana kwa mwaka mmoja. Tunakukaribisha sana, karibu sana tuweze kwenda pamoja. Kama nilivyosema, kama unaweza kutupigia, tupigie kwa 0766 85 52 40. Karibu sana tuende pamoja. Haya, sasa baada ya kuwakaribisha ndugu zetu walioko mahala mbalimbali kule wanatusikiliza na kutufuatilia, basi tunaweza tukaendelea na sisi katika kipindi chetu. Leo tutaanza mada mpya ambayo inasema continents and ocean. Continents and ocean. Bahati nzuri mada hii tumesoma kule O level. Kama mnaweza mna kumbukumbu nzuri na mlipasi vizuri, hebu nikumbusheni kule O level tulisoma form ngapi? Mambo ya continent and ocean form 1. Kwa hiyo tulisoma form 1. Sasa kuna haja gani ya mimi kuifundisha mada ambayo tumesoma form 1? Tumesoma form 1. Kuna haja gani ya mimi kuifundisha hii mada? Kwa sababu tumerudia tena advance. Kweli ilikuwa rashalasha. Kwa huku advance ndio iko deep. Sasa umejuaje kwamba advance ipo deep? Kitabu. Kwa hiyo ukubwa wa kitabu ndio kimekushangaza. Sasa katika mada hii ambayo tunaenda kuangazia, tunaenda kuangalia continents. What is continents in Swahili? Mabara, sio? Ocean, bahari. Haya, tuna mabara mangapi? Saba. Bara dogo kuliko yote Australia. Kumbe Australia ni bara. Australia ambayo tumesoma kwenye history. Mimi kwa sijajua. Haya, bara kubwa kuliko yote, the biggest continent in the world, Asia. Ya pili Africa, ya tatu tawakamata tu Europe. Europe ya tatu. Bara kubwa namba tatu ni Europe. Ya nne South America. Ya tano hasa hapo mnataja randomly au kwa ukubwa? Hebu ngoja kwanza.